Wanakuletea.
Yeye usiku wa leo anaenda kupambana na bondia huyo ambaye naye vile vile ana uzito wa kilo 57, akiwa amecheza mapambano 22, 12 akishinda 7, akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matano na kutoka sare mapambano matano, akiwa anatokea Midizini Boxing Gym chini ya kocha Maneno kutokea blue corner. This is none other than Ramadhana Chicho. Wana watu wa Mabibo wamesema nitakuwa sijawatendea haki nikiwaambia Ramadhan Chicho anatokea pande za Mabibo.
Sogea hapo. Sogea mbele hapo babu, sogea mbele hapo. Sogea mbele.
Round ya kwanza, seconds out of the ring.
Pambano letu la tano usiku huu ama bauti yetu ya tano usiku huu ikiwa inawakutanisha John Patrick dhidi ya Ramadhan Chicho kutokea Mabibo. Subiri nini na kuona nini ambacho kitajili, lakini nikupitishe tu haraka haraka kwa wasifa wa John Patrick ambaye yeye ni huyu ambaye amevalia glove nyekundu, bukta. Chicho Ramadhan inaonekana anataka kufanya biashara yake mapema kadri iwezekanavyo.
Yeah, ni fight ambayo kiasili mabondia wote wawili hawa ni boxers. Mabondia ambao wanacheza kwa kubox. Ukiangalia ni fight yenyewe si kama mmoja anajaribu ku aggressive zaidi, hapana. Wanajaribu kubox wote kwa nyakati fulani fulani. Chicho anacheza upande wa kulia, yani upande wa southpaw. Kwa hiyo mpinzani wake pia John Patrick anacheza mguu wa kushoto. Kwa hiyo anajaribu kucheza kwa kubox ndani kidogo, mradi mguu wake wa kulia uingie ndani ya mguu wa kushoto wa John Patrick. Kitu hicho kimekuwa kikimpa nafasi kubwa sana katika kuscore ngumi. Kuna muda alikuwa na score jab, kuna muda alikuwa ana score cross katika mkono wake wa kushoto na amekuwa akinufaika katika raundi. Lakini kwa upande wa John Patrick anajaribu kubox naye, lakini kwa nafasi fulani amezidiwa katika swala zima la accuracy, lakini pia amezidiwa katika swala zima za zile movement na kucheza na engo, kitu ambacho Chicho kinamfanya kuwa bora katika raundi ya mwanzo kabisa katika fight hii.
Ramadhan Chicho ni huyu aliyevalia bukta nyeusi ikiwa na mkanda wa njano ikiwa imeandikwa Tanzania, lakini pia gloves zake zikiwa ni za blue, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Na wasifa wake yeye pia kilo zake ni zikiwa ni 57, na kama nilivyokuambia hapo awali yeye anatokea Mabibo, lakini pia jimu anayofanyia mazoezi ikiwa ni Midizini, lakini jina lake maarufu likiwa ni Chicho. Kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Maneno. Na mara ya mwisho Chicho alicheza dhidi ya Samson Mrwanda na Chicho alishinda kwa KO. Kwa hiyo hawa mapambano yao yote ya mwisho wote waliibuka na ushindi. Nani ataibuka na ushindi leo hii? Tusubiri na kuona. Justa Julius, watu wanaibuka vipi na ushindi wa PMBet?
Yes, Rai, ushindi wa PMBet unapatikana kila siku kwenye website yao ya pmbet.co.tz na Rowan Plus. Na Rowan Plus kama kawaida yake inakupa nafasi ya wewe kujishindia Toyota Harrier kila siku pamoja na pesa taslim kila siku. Cheza kasino kuanzia shilingi 500 kwenye hiyo website ambayo nimekutajia, kwenye game yote ile ya kasino ambayo unaifahamu wewe, ambayo unaamini kwa upande wako ina bahati na kufanya uweze kujishindia hizo zawadi kutoka PMBet. Sahau ni pesa taslim pamoja na Toyota Harrier zinashindaniwa kila siku kwenye Royal Plus.
PMBet Ngumi Kitaa wanafanikisha burudani hii kwa kushirikiana na 3T Promotion. Seconds out of the ring, round ya pili. Nje ya ulingo wasaidizi.
Round ya pili katika round 6 ambazo tutazishuhudia hapa, na tunatumai ama tunaamini tutashuhudia ushindani wa kutosha kama ambavyo tumeweza kushuhudia kwenye round ya kwanza. Na Munir kama alivyoweza kukupitisha hapo awali kwamba mabondia ambao wanatumia stance tofauti ama mtindo wa upiganaji ukiwa ni tofauti, mmoja akiwa anacheza orthodox nikiwa namzungumzia, lakini mwingine pia akiwa anacheza southpaw, ambapo Munir kama alivyoweza kugusia hapo awali, lakini hakuna kilichobadilika kwenye nani anatakiwa kufanya nini. Wote wanapeana timing ya kuoneshana ubabe na kila mtu akiwa anajaribu kukusanya alama zaidi. Munir Nadir, sekunde zikiwa zimetoka 40 kwenye raundi yetu ya pili, hakuna kilichobadilika sana, bali ni vile vile kupeana muda na nafasi kwamba mimi nitakuja muda huu, lakini pia wewe utakuja muda unaofuata.
Naam. Sahi sana. Ya, kumekuwa kuna mashambulizi ya kupokezana kwa zamu katika kuboksi kwao. Kuna muda Chicho anajaribu kumtembeza John Patrick, lakini pia kuna muda John Patrick anamtembeza Chicho. Kwa hiyo mabondia wote wawili kama nilivyosema hapo awali wanatoka katika kundi moja la style, hao wote ni boxers, licha kwamba wamezidiana vitu kadhaa. Kitu ambacho kinachomfanya Chicho kuwa bora ni uwezo wake wa kutumia miguu yake vizuri, lakini pia kucheza na mguu wake wa nyuma, yani back foot, lakini pia akipivot kutumia angle tofauti tofauti huku akimove katika angle za kujenga mashambulizi ya counter. Kuna muda anamsubiri John Patrick aweze kurusha ngumi na aweze kumkamata.
Oh.
Kama unavyoona John Patrick analazimishwa atoe ngumi ili mradi aingie katika mashambulizi ya counter, kitu ambacho Chicho kinachofanya kwa bora. Kwa upande wa John Patrick anajaribu kubox na Chicho, lakini zile footwork, ile miondoko movement zinampa wakati mgumu. Anajaribu kuscore ngumi yake ya jab au one two combination, kitu ambacho Chicho pia akifanya hivyo pia, lakini Chicho uwezo wake wa kutumia miguu yake vizuri na kupiga ngumi nyingi zenye ufanisi huku akitumia mashambulizi ya counter amekuwa bora katika fight hii. Lakini pia faida nyingine ambayo inampa manufaa sana Chicho ni mguu wake wa southpaw. Southpaw yake inaingia ndani katika mguu wa John Patrick katika mguu wake wa kushoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinampa wakati mgumu John Patrick ambaye wanajaribu kubox wote, lakini uwezo wa kuchanganya miguu kwa upande wa Chicho umemfanya kuwa bora sana katika fight hii.
John Patrick huyu aliyevalia bukta ya blue pamoja na glove nyekundu, yeye akiwa amecheza mapambano 6 akishinda mapambano 4, lakini pia hakuna draw kwenye mechi zake, lakini pia yeye akipoteza mapambano 2. Lakini kwa mpinzani wake ambaye ni Ramadhan A. Ramadhani ama Chicho, yeye amecheza mapambano 22 akishinda mapambano 12, 7 ikiwa ni kwa KO, lakini pia akitoa sare michezo 5, lakini pia akipoteza mapambano 5. Nafikiri hapo kuna swali ambalo Muniri atakuja kujibu kwenye round inayofuata, lakini so far ni bout ambayo imeonyesha kuna ushindani, ufundi na mbinu ndo kitu ambacho kimetawala kwenye fight hii. Sekunde zikiwa zimebakia chache hizi zikiwa zinajongea jongea kuweza kuhitimisha round yetu ya pili katika fight hii ambayo itakuwa na round 6 za machozi, jasho na damu.
PMBET NGUMIKITAA lazima ulale. Out of the ring, round ya tatu.
Nilikuwa nakupitisha hapa kwenye takwimu 5 6 tu. Je, Munir Nadir,
Lakini pia katika fight alizocheza kwa kucheza mechi nyingi, lakini pia kucheza mechi za international kumemfanya kuwa bora katika fight hii. Kwa hiyo kiasili kama nilivyosema, hao wote ni boxers. Ngumi zao kama ukiangalia hazipishani sana. Jab, one two combination, ngumi moja moja. Wamejaribu kupigana kwa kupokezana, kitu ambacho kimekuwa kikileta ufanisi katika fight hii. Lakini ubora ambao ninaupenda katika fight hii ni namna Chicho anavyoweza kumovercome mpinzani wake. Si tu kwamba anatumia miguu yake vizuri, lakini uwezo pia kumcounter katika kujenga space, lakini pia katika kushambulia katika ngumi ambazo zilizokuwa katika ufanisi. Kwa hiyo ni fight ambayo uzoefu kwa upande wa Chicho unambeba zidi ya mpinzani wake John Patrick ambaye ana fight chache, na kwa namna hiyo kwamba Chicho anaonekana kwa bora kutokana na uzoefu ambao amekuwa nao katika fight zake ambazo alizokuwa akicheza katika kipindi cha nyuma.
Wakati uzoefu unambeba Chicho, hakikisha na wewe uzoefu wa PMBet unaendelea kukubeba. Kaitumia PMBet vizuri kabisa, huku ukifahamu ya kwamba washindi watano kila siku wanajishindia kiasi cha shilingi 200,000, huku wateja 20 kila siku wakiondoka na kiasi cha shilingi 100,000. Usisahau hapo hapo ni Toyota Harrier ndio inaotoka. Tunaizungumza Royal Win Plus, tunaizungumza milioni 3 kugawanywa kwa washindi wake, lakini tukizungumza Toyota Harrier.
Kuondoka kwa mshindi mmoja. pmbet.co.tz, hiyo ndio website ambayo inatakiwa iwe rafiki na iwe website nzuri kabisa ya kuitembelea wewe kila kunapoitwa leo.
Aha, tunasema hii ni fight ambayo ina upinzani wa kutosha regardless ya experience ambayo yuko nayo Chicho, lakini anapata upinzani mzuri na sawia, kipimo stahiki kabisa kutoka kwa John Patrick ambaye kama hii ndo kwanza mechi yake ya sita, basi tutarajie makubwa kutoka kwake kwa jinsi ambavyo anaweza kumsumbua bondia mkongwe Ramadhan Chicho. Bonge moja la fight, bonge moja la fight. Lakini nakukumbusha tu kwa uzuri wa fight, kwa nini utizame peke yako? Kwa nini wewe peke yako ndio uenjoy fight hizi? Basi hakikisha unaendelea kushare link ya PMTV Tanzania kwa ndugu jamaa na marafiki. Nenda kwenye magrupu yote ambayo uko nayo, endelea kushare link hiyo. Lakini pia kama huna magrupu, watu wote kwenye WhatsApp yako. Round ya 4 kwenye fight dume kweli kweli, fight ambayo imekuwa ni ya kufurahisha kiufundi. Kama nilivyoweza kusema hapo awali, mabondia hapo wanatumia stance tofauti. Bondia Ramadhan Chicho yeye akiwa anatumia orthodox, lakini mpinzani wake ambaye anafahamika kwa jina John Patrick yeye akiwa anacheza southpaw. Kila mtu, je, kuna mtu ambaye unaona ananufaika kutokana na stance ambayo anaicheza zaidi?
Kwa upande wa Chicho, stance yake inamnufaisha zaidi. Mguu wake wa kulia dhidi ya mguu wa kushoto wa John Patrick amekuwa akinufaika, lakini ni kitu ambacho nimekiona cha utofauti katika raundi ya 4 ni John Patrick kubadilika. Amejaribu kubox dhidi ya Ramadhani Chicho kwa kuscore ngumi moja moja, lakini Chicho ameonekana kwa bora katika kufanya mashambulizi ya counter. Chicho anasubiri John Patrick aanze ili aweze kumkamata katika mashambulizi ya counter kwa kupiga ngumi moja moja hizo hizo, jab watu combination basi.
Oh.
Kwa hiyo sasa hivi John Patrick ameamua kubadilika, ameamua kuamua kucheza ndani na kufanya mashambulizi makali makali ili maji aweze kubadilisha lile rhythm ya Chicho kuweka mitego ya counter, lakini kupanga ngumi moja moja. Amejaribu kufanikiwa kwa kiasi fulani, lakini bado anaendelea kustruggle kutokana na ngumi zake nyingi zimekuwa zifika katika usahihi zaidi.
Bado anaendelea kustruggle ni kutokana na ngumi zake kutofika kwa ufanisi zaidi, lakini bonge moja la fight, bonge moja la fight ambalo mabondia wamekuwa wakioneshana uwezo, na hii ni raundi ya 4 na kukumbusha kuna raundi 6, hivyo basi kuna raundi zingine 2 za kuendelea kushuhudia ubora na ufundi kama hakuna mtu atakayelala kwenye raundi hii ama raundi inayofuata, kama ambavyo slogan ya PMBet Ngumi Kitaa inavyosema, PMBet Ngumi Kitaa lazima ulale. Justa Julius Lukonge, watu wanapata vipi pesa kutoka PMBet?
Asante Raymond Elias Maikamila Malafyale, tuko hapa na pmbet.co.tz na kupitia promotion ya Super Sports na nafasi ya kujishindia Toyota ST kila baada ya wiki 5, na wiki 5 yenyewe ndio inakamilika kesho.
Oho!
Kesho ndio siku ya lala salama. Kesho ndio ile siku ya kuona ni nani ambaye ndiye mshindi mwenye bahati. Kesho ndio siku ya kumshuhudia yule mshindi mmoja ambaye anaitumia PMBet kisawasawa. Matter of fact, sio mshindi mmoja, wako washindi wengi, takriban washindi 120 wanaenda kunyang'ania ili gari, lakini yule mmoja mwenye bahati ndiye anaenda kuibuka na ushindi huu. Wewe unanisikiliza sasa hivi, kama ulizitumia wiki 5 hizi vizuri, basi hii ni nafasi kwako kwa kujishindia gari hili. Lakini kwa wewe ambaye wiki hizi 5 kuzitumia vizuri, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi, bado magari yapo, bado tunaendelea kutoa magari na bado tunaendelea kuyahesabu. Ukikosa kesho usijali, wiki 5 zijazo itatoka lingine, inayofuatia tena zitatoka lingine. Cha muhimu ni kucheza mara nyingi zaidi kupitia pmbet.co.tz au nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Hii ndio lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa lazima ulale. Mambo yanaenda hivyo. Bwana wanangu, tuendelee kujisajili na PMBet. Endelee pia kupata mambo mazuri kutoka PMBet, kushinda zawadi mbalimbali ikiwemo fedha na magari. Baadaye kidogo tutakuja kuwapa habari njema za PMBet ambao wao wamewapa nguvu kubwa kabisa 3T Promotions oyaleta mapambano haya ambayo yako pia live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania. Seconds out of the ring, Raundi ya tano, wasaidizi nje ya ulingo.
Hii ni round yetu nyingine ambayo ni round ya tano. Kama nilivyoweza kukuambia hapo awali, ni fight ambayo ina round 6. Na kuna mdau bwana alikuwa anauliza bwana, main card ni nani na nani na wanagombania mkanda gani bwana? Main card ni Musa Makuka dhidi ya Jamal Kunoga. Fight hiyo itakuwa na round 10 na kutakuwa na mkanda ambao wanagombania, mkanda wa PST. Hivyo basi endelea kusubiri na endelea kusubiri kile ambacho kitajiri kwenye main card hiyo. Lakini pia Munir Nadir, nikirejea kwako, tunaona Ramadhan Chicho ni kama anatumia ile mbinu ambayo mabondia wengi wenye experience wanapenda kuitumia kwamba nikikupiga pale ambapo mimi nataka kupumzika basi nakushika, ama napata wasaa kuweza kupumzika, ama nikiona unakuja sana nakushika ili kuweza kupunguza ile kasi ambayo uko nayo.
Naam. Ya, ni miongoni mwa mbinu na ni moja ya akili kubwa sana Chicho ambayo anaitumia ili mradi aweze kulinda pumzi yake. Kutokana katika raundi kadhaa Chicho amejaribu kubox, lakini kuna muda amejaribu kuishiwa pumzi na unaona kabisa kwamba kama anachoka katika fight hii. Kitu ambacho John Patrick amekuwa akitumia kama nafasi ya kumshambulia mpinzani wake Chicho. John Patrick amebadilika sana kubox kwake kwa sasa, anaamua kutoa mguu wake nje ili mradi asiweze kukamatwa kirahisi na mashambulizi ya counter Chicho. Unaona kubox kwake anaingia na kutoka na ngumi mbili, muda mwingine tatu kwa haraka zaidi, kitu ambacho kinachompa wakati mgumu Chicho katika kumnasa katika mashambulizi ya counter. Kwa hiyo John Patrick kwa sasa amemudu kidogo Chicho ambaye tayari ameonekana kama kuchoka, lakini pia ile speed ya kubox ndani na kutoka kwa haraka John Patrick imeonekana ikimpa faida kubwa sana katika raundi hii ya sasa.
Anasema John Patrick bana kidumu chake ndo kwanza ni kama anaanza, kwa sababu round iliyopita ya 4 lakini pia round ya 5 Ramadhan Chicho ameonekana akijaribu kushika sana, lakini kifua ama tenki la John yeye inaonekana ndo kwanza anaanza, na inaonekana alifanya mazoezi magumu kweli kweli kuelekea katika hii fight kwa ajili ya kujiandaa ili kuja kuonesha ubora mkubwa, na hichi ndo kitu ambacho tunataka kukiona. Ukipewa fursa ya kuonesha kile ambacho uko nacho, basi hakikisha unafanya mazoezi ya kutosha, unajiandaa ili uweze kuonesha kilicho bora. Huwezi jua nani anakuangalia leo, nani anakuangalia na nani anamtafuta nani. Hivyo basi endelea kutrain huko, na ni kuahidi tu PMBet Ngumi Kitaa itakufikia wewe popote ulipo. Tulienda Mbagala Uswahilini, tukaenda Oysterbay Ushuani, ama unaweza kukuta Ubei. Leo hii tupo kwa wanangu hapa maeneo ya Manzese Mlina Hall.
Huko ndiko ambapo anatakiwa ufike. Hii ni raundi ya 6 na tunaenda kuitazama hivi sasa, lakini pia Mbete ichukue hata raundi moja. Ukiitumia tu vizuri, basi mambo yanakuwa fresh kabisa, mambo yanaenda kuwa mazuri. Ni www.pmbet.co.tz. Ni Toyota EST kila baada ya wiki 5, ni pesa taslim zinatoka kila wiki.
Round ya 6 na ya mwisho.
Seconds out of the ring, raundi ya sita na ya mwisho. Raundi ya sita na ya mwisho, wasaidizi nje ya ulingo, second out of the ring.
Munir Nadir, uliniambia siku zote raundi ya mwisho ni muhimu sana.
Naam.
Tutarajie nini kwenye raundi hii ya 6 kutoka kwa mabondi hao, kwa jinsi ambavyo umeweza kuwatazama tangia fight ilivyoanza?
Ni John Patrick kufanya kile ambacho alichokuwa akifanya katika raundi ya 5. Kule kuboksi kwake, kuingia na kutoka na kupiga ngumi zaidi ya moja kwa spidi inaweza kumnufaisha pakubwa.
Body punches.
John Patrick ameonekana kwanza kuwa na pumzi, lakini pia kutumia zile fence kule kudanganya. Kuna muda anafanya mashambulizi ambayo ni ya uongo. Kama anataka kupiga jab kumbe anapiga 1-2, kama anaingia kumbe haingii. Kwa hiyo zile fence, speed, kubox kwa kuingia ndani na kutoka kumekuwa kukimpa nafasi kubwa sana John Patrick katika fight hii. Lakini kwa Ramadhani Chicho bado ameonekana akistruggle kutokana na ameishiwa pumzi, lakini pia kubox kwake yale mashambulizi ya counter tena anashindwa kuyafanya katika usahihi kutokana na John Patrick ameshaigundua tiba ya kumudu mpinzani wake vizuri. Kwa hiyo ni fight ambayo mabondia wote wawili wanajaribu kubox, lakini pia licha kwamba wote kwa boxer uwezo wao kutumia mbinu tofauti tofauti imeonekana kwa bora sana katika fight. Kwa hiyo ni fight ambayo John Patrick anatumia raundi ya mwisho katika ubora na iweze ni mradi kwamba aweze kushow ngumi nyingi ambazo zinaweza kuwanufaisha majaji katika kumpa ushindi zaidi.
Ramadhan Chicho ameendelea na mchezo wake ule ule. Mimi nikiona unakuja sana na kushika, tunapoteza sekunde 2-3 napumzika, na Hii ni mbinu, kwa hiyo msichukie kile ambacho mnakiona, ni moja kati ya mbinu ambazo mabondia wanaweza kufundishwa. John Patrick ni huyu aliyevalia bukta ya blue, gloves zake zikiwa ni nyekundu, lakini pia akiwa na usinga wa njano fulani. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Ramadhan Chicho, yeye amevalia bukta nyeusi akiwa na gloves za blue. Oh! Hii ni punch ama ni ameteleza?
Ile ameteleza, iko sahihi kabisa referee. Super D.
Ndio maana referee hajahesabu.
Ndio maana hajahesabu na akaianzisha fight kwa haraka sana.
Okay, hii ni fight ambayo ina round 6 na round ambazo zimekuwa zina ushindani mkubwa, zikiwa zinajongea jongea dakika za mwisho, bado mabondia wanaendelea kuoneshana ubaya ubwela. Kila mtu akijaribu kukusanya alama mpaka pale ambapo itasikika kengele kutoka kwa referee. Tusubiri na kuona nani atakusanya alama nyingi zaidi, lakini kama unavyoweza kusikia nje chips zinakaangwa kweli kweli, kila mtu akijaribu kuendelea kutoa support. Oh, combination punches kutoka kwa Ramadhan Chicho, lakini John Patrick anamwambia mimi hata haijaingia, anaona anajaribu kucheza cheza na feint. Ramadhan Chicho, uzoefu dhidi ya kijana ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli, kijana ambaye anaonekana ana pumzi ya kutosha. Oh! Hizi sekunde hizi mtu anaweza akaanguka bana. Nasema mchezo wa ngumi hata sekunde 3 tu.
Ya, sahihi sana.
Mwisho wa raundi zote sita.
Hiyo ikiwa ni replay ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. John Patrick akijaribu kufikisha mashambulizi kwenda kwa mpinzani wake Ramadhan Chicho. Fight ambayo imekuwa na ushindani kweli kweli, fight ambayo watu wamekuwa wakibadilishana punch kweli kweli, wamekuwa wakionyeshana ubora, na kama nilivyoweza kuambia, hii ndio kwanza ni fight yetu ya 5 katika fight 15 ambazo tuko nazo, na main card ni ya Musa Makuka dhidi ya Jamali Kunoga, round zikiwa ni 10, wakiwa wanagombania mkanda wa PST, kwamba mshindi wa leo hatotoka patupu, anaondoka na mkanda wa PST. Je, atakuwa ni Musa Makuka ama atakuwa ni Jamal Kunoga? Tusubiri na kuweza kuona. Hiyo ndo gari ambayo kama unavyoweza kuiona hapo, gari ambayo ukifanya bashiri zako za mikeka kupitia PMBet unaweza kujishindia. Huyo ni mshindi ambaye alipelekewa gari na kijana huyu, anamwona Meki Mchane, lakini pia timu nzima ya PMBet ambayo ilimpelekea mshindi gari ya Toyota IST. Hivyo basi na wewe unayo fursa ya kuweza kushinda gari hilo. Kama unavyoweza kuona maua haya, wanasema penye asali pana nyuki, lakini penye nyuki basi pana asali. Hivyo kuna asali kutoka PMBet. Ndio maana unaona walembo wamejaa kweli kweli wakija kushuhudia fight. Tunachosubiri sasa ni kuweza kuona ama kusikiliza nasaha kutoka kwa judges, nani kaibuka na ushindi kwenye fight hii.
Bwana, hii ndio burudani ama burudani, unaweza ukasema vyovyote vile. Hivi ndivyo ambavyo PMBet Ngumi Kitaa inakuwa episode ya 9. Pambano hili limemalizika, lilikuwa ni pambano la round 4 na mkononi na matokeo ya majaji wote watatu. Judge Ramadhan Chivasto ametoa 56 kwa 58. Judge Monica Mwakasanga ametoa 57 kwa 57. Judge Modest Rashid ametoa 57 kwa 57, na hivyo kufuatana na uamuzi wa majaji, hii ni majority draw.
Munir Nadir, fight imeamuliwa.
Naam.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.